Asanteni sana kwa ujumbe mzuri. Na wakati huu tutakuwa tukimalizia kutoa sadaka. Basi kanisa tusimame na Biblia shares kwa ajili ya.
Kanisa, naomba tufunike macho tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunayo heshima kubwa mbele zako asubuhi nyingine tena ambayo umetupa Bwana. Asante Bwana kwa upendo wako, jinsi ulivyotupenda kwa mtoa Yesu Kristo akawa sadaka kwa ajili ya dhambi zetu Bwana. Baba, tazama watoto wako wake kwa kiume, Mungu Baba, Mungu mwaminifu, na wamekuheshimu Jehova, wamekutolea wewe, wamenyosha mikono yao Baba kwa ajili ya kubariki wewe. Mungu, ninakumbuka wakati ule Nuhu alipopona gharika Jehova na familia yake.
Bariki watokapo, bariki waingiapo, bariki Baba mipango walionayo, bariki uzao wao Jehova, ukawape kutawala kumiliki chochote wanachokishika Bwana, hakika wakakimiliki na wakakitawale na kikazae matunda, hata kutolea wewe zaidi na zaidi. Ee Mungu, hata vile wamekutolea leo, waone baraka zako usiku na mchana, waone baraka zako Baba mchana na usiku, wakuone Mungu Baba mwenye neema. Asante kwa sababu wewe si kiziwi, wewe si kipofu, wala si mwanadamu hata ukasema uongo, bali neno lako ni kweli, ni amina, na sisi tunaliamini na tunazidi kuliamini na kulikubali. Yote tunayaomba tukiamini ni katika jina la Yesu Bwana Mwokozi wetu, amina.
Amen, amen. Wanamuziki karibuni jamani. Tutakwenda kumwabudu Mungu, alafu tutaanza kusifu. Mama ataturuhusu pale kusifu, alafu tutarudi. Amen, amen. Kwa kweli kwa wale ambao tulikuwepo Migude, yani mahali pale kwa kupaangalia tu sio rafiki sana kwa mazingira yetu, lakini watu wa pale ni wakarimu mpaka nikatamani sana. Kwa hiyo wanahitaji injili jamani. Ukizungumzia swala la Roho Mtakatifu hawajui kabisa. Wanauliza Roho Mtakatifu ndio nani? Yuko yukoje? Tunakutana na Wamang'ati. Mara ya kwanza kabisa naona Wamang'ati huyu. Hayo maji wanayotumia wapendwa, maji yani kama brown si brown, meusi si meusi. Kwa kweli tuwaombee sana watu wa mahali pale. Walichimba kisima, kisima hicho eti wachawi wamefanya mambo yao, kila maji yakitoka mabomba yanapasuka. Wakasema hapa hapapatikani maji safi. Kwa hiyo wanahitaji maombi. Tulienda mahali pale tukazingira alfajiri kwa saa 9 za usiku. Tukazingira, tukapiga maombi pale, tukasema tukipata neema kurudi huku tunahitaji tukute maji yakiwa yanatoka mahali hapa. Kwa hiyo tunaposifu Mungu, tunapomwabudu, tunapoingia kwenye maombi, basi kumbuka kijiji kile hakina maji kabisa. Ilibidi tutoke na maji yetu huko ya kunywa. Yalivyoisha basi ikawa ni hatari. Jioni mtu mwenye nusu ana lita moja sasa akikunywa hapo akabakisha nusu. Jioni ikabidi tugawane robo robo. Mimi ndo nimepata maji huku na nikachelewa kwenda nayo. Kwa hiyo wapendwa, tuwakumbuke wenzetu ambao wako vijijini wanahitaji neema sana. Amen. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Wewe Mesia. Viumbe vyote Unastahili sifa na heshima. Unastahili Bwana kuinuliwa na kuabudiwa. Usiyeshindwa Bwana sema nasi tunaungana nao Bwana katika madhabahu hii kuitika kutukuza jina lako Bwana. Ni nani aliye kama wewe Yahweh? Ni nani mwenye nguvu kama sisi? Ni nani mtakatifu kama wewe Jehova Nisi? Wewe ambaye Mungu, wewe ni Mungu wetu, nasi ni wana wako. Ee Bwana, tuko hapa. Ee Bwana, tumejiachilia mikononi mwako Bwana. Tumekuja kwako Yesu asubuhi ya leo. Tumekuja kwako Bwana siku hii tarehe 9 mwezi wa 9, tumejiachilia kwako ndani ya madhabahu hii, tunahitaji kuona. Acha neema yako, achilia mkono wako, achilia nguvu yako, ishuke katikati yetu, ishuke katikati yetu, ishuke katikati yetu, itembee katikati yetu. Bwana, tembea leo tukuone, gusa leo tukuone, ponya leo tukuone. Baba, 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 mwangalie huyu baba, mwangalie huyu baba, mwangalie huyu kijana, anahitaji msaada wako, anahitaji neema yako, anahitaji nguvu yako. Wapo waliovunjika mioyo, mioyo yao inahitaji kuinuliwa, wale wenye mioyo iliyoinama. Ee Bwana, ee Bwana, ukawainue tena kwa upya. Mungu wetu na Baba yetu, acha utembee ndani ya kusanyiko hili, kwa sababu neno lako liambia, unasema ya kwamba watakapokuwepo wawili au watatu kwa jina lako, wewe Mungu Baba na Mwana utakuwa katikati yao, na ile nguvu ya Roho Mtakatifu ikatembee ndani ya kusanyiko hilo. Acha leo utembee, acha leo uponye, acha leo utufundishe, acha leo utuonye. Yupo mtumishi wako Bwana, yule ambaye Mungu umemwachia, umeachia maneno yako, neno lako la uzima umeliachia ndani yake, ili Bwana akamthibitishe kile ambacho Mungu umenena na yeye. Nasi tuko tayari, tuko tayari Bwana kula na kunywa mezani pake. Ninavunja Bwana kila roho ya kupeperusha neno, kila roho ya kuondoa ufahamu. Ee Bwana, zisipate kibali, bali neema yako ikashuke Bwana. Tunahitaji ile falsafa ya mbinguni, siyo ya kibinadamu. Tunahitaji ile hekima ya mbinguni, ile hekima ya Roho Mtakatifu ikatembee mahali hapa. Ee Bwana, sema nasi. Ee Bwana, nena nasi. Ee Bwana, tufundishe siku ya leo. Asante kwa sababu wewe ni Baba. Asante kwa sababu Mungu uko tayari kuachia neema yako katikati yetu. Mungu, tunajiachia mikononi mwako, tunatulia mbele zako, tunanyenyekea mbele zako, tunashuka chini ili wewe Mungu siku ya leo uinuliwe na utende katikati yetu. Utukufu na heshima ni kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Kwa imani nisimame, nipande
Bwana asifiwe. Na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Ni wakati mzuri, asante kwa uimbaji mzuri. Mungu awabariki. Tunakwenda kusikiliza maneno ya Mungu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu wote katika jina la Bwana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya uwepo wake katika nyumba yake hii. Katika nyumba hii kuna uwepo wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Wacha twende kujifunza neno la Mungu, tukumbushane maneno ya Mungu ambayo ni chakula kinachotupeleka siku hata siku mbele ya kiti cha enzi. Ujumbe wetu wa leo unaitwa usipoteze tumaini. Ujumbe wetu usipoteze tumaini. Isaya 21 mstari wa 11 na mstari wa 12. Isaya 21 mstari wa 11 na mstari wa 12, nitasoma katika jina la Bwana. Ufunuo juu ya Duma. Mtu ananililia toka Seiri, e mlinzi, habari gani za usiku? E mlinzi, habari gani za usiku? Mlinzi akasema, mchana unakuja na usiku pia. Ukitaka kuuliza, ulizeni, njoni tena. Naomba turudie hiyo mistari. Ufunuo juu ya Duma. Mtu ananililia toka Seiri, e mlinzi, habari gani za usiku? E mlinzi, habari gani za usiku? Mlinzi akasema, mchana unakuja na usiku pia. Mkitaka kuuliza, ulizeni, njoni tena. Bwana Yesu asifiwe. Hii mistari inaonekana ni mistari tata, lakini ina maana kubwa katika maisha yetu ya kiroho, katika maisha yetu ya kuishi. Maana tunaishi katika mapito, tunaishi katika nyakati tofauti, majira tofauti, hali tofauti, vita tofauti. Jina la Bwana litukuzwe. Lakini yote katika yote, Mungu anatutaka tusipoteze tumaini tulilopewa katika Kristo Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa huyu Isaya tunajua ni nabii wa Bwana, na mara zote manabii, wale manabii wa kweli, ndani ya maisha yao wana mzigo kwa ajili ya watu wao. Haleluya, haleluya. Sasa Isaya akiwa na mzigo kwa ajili ya watu wake, kwa ajili ya taifa lake, hapo Biblia inatuonyesha alipata mafunuo, alipata maono juu ya mji wa Duma. Sasa ukitaka kujua historia ya Duma, Duma kwa jina jingine ni Edomu au Idumea, na Edomu ni mtoto wa Esau, kaka yake Yakobo. Haleluya. Kwa hiyo unaweza kuona hawa wa Edomu ni ndugu wa Waisraeli, ni ukoo mmoja. Haleluya, ni watu wamoja. Na Isaya alichukua mzigo wa kuwalilia hawa watu wa Idumea, watu wa Duma. Lakini maono aliyoyaona juu ya Duma, Biblia inasema Alisikia kilio ndani ya mji wa Idumea. Haleluya, haleluya. Anauliza kile kilio cha watu wa Idumea kinauliza swali moja, lakini mara mbili. Anasema, ee mlinzi, habari gani za usiku? Wanauliza tena, ee mlinzi, habari gani za usiku? Sasa ukijaribu kufuatilia hizi habari za usiku zinazozungumzwa, maana yake ilikuwa ni hali ngumu, hali ya manyanyaso ya kiroho katika mji wa Idumea. Ilikuwa ni katika hali ngumu sana kiroho, walikuwa wamepoteza. Na unajua aliyesababisha waishi maisha magumu ya kiroho ni baba yao Esau. Baada ya kukataa haki ya mzaliwa wa kwanza, akazaa watoto ambao kila mmoja alishika imani yake, kila mmoja aliabudu alivyovitaka, lakini bado Mungu alihitaji watu hawa waweze kurudi katika historia ya maisha ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu mlinzi baada ya kusikia hiki kilio cha watu wanaohitaji msaada, huyu mlinzi analeta majawabu, na jawabu lake linaonekana kuwa tata sana. Anasema kwa habari ya usiku, amen, mchana unakuja na usiku pia. Hili ni jibu gumu sana. Hatujawahi kuona wakati wowote usiku na mchana vikitokea kwa wakati mmoja, sio? Lazima kimoja kianze, kingine kifuate. Amen, amen. Ama sijui ulianzaga mchana ukarudi usiku, sijui ulianzaga usiku ukaja mchana, ila tunachokijua kuna mchana majira yake, kuna usiku majira yake, lakini huyu mlinzi anavileta vyote kwa pamoja. Haleluya! Anavileta vyote kwa pamoja, anasema linatokea. Ina maana gani kiroho? Maana yake wakati Biblia inasema wakati watu wanaposema kuna amani, hapo hapo uharibifu unatokea. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Sasa huu usiku unaonyesha kwamba hao watu wa Duma, hao watoto wa Esau, wa Edomu hawangepata msaada, na ndio maana nafikiri katika historia huu ukoo ulishakafutika juu ya uso wa dunia. Maanake ile jibu usiku unakuja ulikuwa unawahusu waovu wa Duma, wa Idumea, kwamba hawangepona, lakini mchana anasema ungetokea kwa Waisraeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na majawabu mazuri yanapotokea kwa Waisraeli yanatokea pia kwetu sisi Waisraeli wa kiroho. Maanake hata kwetu Waisraeli wa kiroho kuna wakati tunaweza kuishi kwenye giza na kuna wakati tunaweza kuishi kwenye mchana. Haleluya! Na ndio maana katika uso wa dunia, katika kanisa la leo, dunia nzima, kanisa kuna mahali linaishi kwenye giza. Matukio yanayotendeka kanisani yanaashiria giza linaloendelea, lakini Biblia inasema hapo hapo bado kuna watu wanaishi kwenye nuru. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Bado kuna watu wanaishi kwenye nuru. Ndio maana nimesema hata kama kuna giza liko linaendelea, hata kama kuna sintofahamu zipo zinaendelea katika uso wa dunia, bado mlinzi anasema mchana unakuja, na mchana upo. Ni kwa wale walioishika neno la Mungu, ni kwa wale waliotunza Yesu Kristo ndani ya mioyo yao. Hao ndio watu wanaoishi kwenye nuru, hao ndio watu wanaoishi mchana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usipoteze tumaini. Haijalishi ni mangapi yako yanakupitia. Amen. Juzi wakati tunakwenda kule kijijini, wiki nzima nilikuwa naumwa. Alafu sasa mimi mwenyewe ndio mhubiri. Nikajitia moyo nikasema nitaenda. Wenzangu wanafanya maombi, wanafanya mazoezi, mimi niko nyumbani naumwa. Hali Ngumu, siwezi kupumua vizuri. Siku tunaondoka, nimekuja hapa nikamwambia jamani tunaenda. Lakini wakisikia nikiongea, nafikiri hata mchungaji aliona wakati nafika. Sasa mchungaji kuna mahali alienda akaondoka, nibaki na mzee wangu hapa. Sasa ghafla nikasikia kama dunia inazunguka. Roho inaniambia hivi, wewe kimbelembele cha nini kwenda huko kwenye huduma? Si urudi nyumbani. Sasa mimi moyoni najiambia naenda. Sasa niliposikia mambo ni magumu, nikakimbilia pale BAKWATA. Nilipofika wamenichoma kasindano, nilizimikia hapo hapo. Nilipozinduka nikasema yes, nimezinduka naenda. Bwana tusaidie sana. Nikasema naenda na nikaenda kweli, na watu 37 wameokoka. Bwana asifiwe sana. Sikiliza. Sisi Wakristo sawa sawa na somo la asubuhi, kwa wale Wakristo wa kwanza hawakukubali kupita kwenye majaribu yawarudishe nyuma. Wao walichokiangalia, tumetoka hapa tunakwenda hapa, na kama tumetoka hapa tunakwenda, lazima tufike. Na sisi kama tumeamua kuacha dhambi, tumeamua kuokoka, ni lazima tufocus mbele yetu kuna mbingu ambayo hakuna mtu anahitaji kutukatisha tamaa. Hakuna majaribu, hakuna shida, hakuna chochote kiwezacho kutuzuia tukishika tumaini. Maana tumaini letu tumetoka kwenye giza tunakwenda kwenye nuru, na nuru yetu ni Kristo Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Wapendwa, mlinzi anasema mchana unakuja na usiku pia. Sasa hapa tukiruhusu kila mtu aanze kusimulia mapito yake, mwingine anasema la kwangu afadhali, si ndio? Mwingine akileta sasa, kumbe bora yule. Mwingine akiinuka sasa, kumbe bora mimi. Maana hapa kuna usiku nyingi. Amen. Kuna usiku nyingi. Wewe mwambie, kila mtu ana usiku wake, lakini bado tumaini letu linatutangazia. Hata kama usiku unaweza kutangazwa, mchana unatangazwa zaidi. Haleluya. Haleluya. Mchana lazima utangazwe zaidi ya usiku. Na ndio maana Biblia inatutaka katika maisha yetu ya kiroho, maneno ambayo yanapaswa kushika hatamu katika vinywa vyetu ni maneno ya Mungu. Lakini sasa kinyume, maneno yanayosikika kwenye vinywa vya watakatifu wa Mungu mengi sio maneno ya Mungu, ni maneno ya kujikatia tamaa, ni maneno ya kusimulia mapito, lakini ya Mungu yanakuwa ni machache kuliko yale masimulizi ya mapito. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Hiyo ndio inaashiria kwamba katika maisha yetu tuna usiku, lakini bado Mungu ametupa fursa ya kuutangaza mchana. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mlinzi anasema mchana unakuja na usiku pia. Hebu fikiria maisha ya Waisraeli. Ninayapenda sana kwa sababu ni mfano wa maisha yetu ya kiroho. Amen. Kama unakumbuka kisa cha Wafilisti waliokuwa wanajifanya wana nguvu juu ya taifa la Mungu, wakiongozwa na jemadari kafiri Goliati. Wao wanasimama, unajua adui akisimama huwa mara nyingi anasimama mlimani. Amen. Yaani akiinuka mtu adui yako, yaani wewe ukikaa lazima asimame. Ugomvi unapotokea kati ya mnyonge na mwenye nguvu, mwenye nguvu lazima asimame, sio? Kwa hiyo Waisraeli, Wafilisti walikuwa wanasimama juu ya kamlima, Waisraeli wako bondeni. Biblia inatuonyesha kwamba walikuwa wanatetemeka, sio? Usiku umewajia, manake wanakaribia kupoteza tumaini. Na kinachoonyesha walikuwa wanakaribia kupoteza tumaini ni hata wakati Mungu alipowaletea msaada kupitia mtoto mdogo Daudi aliyedharauliwa, alipokuja akasema, aha, Kwa watu wake. Amen. Mungu alikuwa ameuweka mchana, alikuwa ameiweka nuru ndani ya huyo huyo. Ndio maana hupaswi kujidharau. Umeokoka, umembeba Yesu. Kama watu watamdharau Yesu, maanake watakudharau wewe, lakini kama watu watamuona Yesu anaweza, na wewe watakuona unaweza, maana ndani yako umembeba shujaa. Na kama umembeba shujaa, wewe mwenyewe ni shujaa, huna la kuogopa mbele yako. Haleluya, haleluya. Wanatetemeka, kanarudi kanaenda kanawaangalia hivi, hii nini kinaendelea? Mbona taifa zima, alafu inaitwa taifa la Mungu. Haleluya, haleluya. Linaitwa kanisa la Mungu, lakini limejaa. Mshike mkono jirani yako, hofu sio fungu lako, hata kama wamesema. Mgeukie wa pili tena, mwambie hofu sio fungu lako, hata kama wamekutangazia. Nilikumbuka hadithi moja, ni ya kweli, lakini kule Sumbawanga kilipata kuwepo kijiji fulani kimejaa wachawi. Yaani hakuna mtu anakatiza, yaani hakuna mtu ambaye kama huna element ya uchawi huwezi kuishi kwenye kile kijiji. Sasa unajua tunapendaka kufungua makanisa, si ndio? Wakainuka watu, alafu dini yao haiokoki, wakaenda serikali za mitaa wakaomba serikali, tunaomba tufungue dini yetu. Serikali ikaruhusu, lakini masharti, msiwataje wachawi. Kile jamaa wakaenda mkataba saini, sawa, mkutano ukaweka. Siku ya kwanza yule jamaa ametoka ameshiba dini kabisa mpaka kwenye meno, akasimama madhabahuni, hai, aliishia hapo hapo na kamkono kake na kamaiki kake, alafu akasema ngoja tukuonyeshe kwamba sisi ni zaidi yako wewe. Jamaa akampaisha juu bwana, wakampeleka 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 mpaka juu kabisa, yani mtu anaonekana kama kandege, alafu wakamwachilia. Ulishaiona karatasi inadondoka kwenye upepo? Akafika kwenye madhabahu akasujudia, akapasuka. Hii ni hadithi ya kweli. Baada ya miezi kadhaa kaenda mwingine, na yeye dini yake haiokoki. Asema yule ambaye amejipanga, sisi tumejipanga, hela tunayo, viongozi wa kidini wakubwa tunao, kwa hiyo hapa lazima tuwe na dini yetu. Naye akaenda akatangaza siku 7. Kafika na yeye kama kawaida, hale wakakamata wakapaisha, wafika juu akarudisha chini, akapasuka. Sasa kile kijiji kikawa kweli ni cha wenyewe. Jamaa mmoja akawa anasikia hadithi zile zile, akasema okay, mimi mwana wa mfalme naenda. Kabla hajaenda akatangaza siku 5 kwanza, kavu hadi hanywi. Ulipofika wakati akaenda akaomba vibali serikalini, wakamruhusu, masharti yale yale, usiguse. Akasema mimi nipeni kibali, kama nitagusa najua mimi, kama sigusi najua mimi. Usipoteze tumaini, umembeba mfalme. Haleluya. After all, wewe ni mwana wa mfalme, huna la kuogopa. Amen. Alipofika wameshampa kibali ile Jumatatu, akapiga siku zingine tatu. Pale Jumatatu, Jumanne, Jumatano na mkutano unaanza Jumatatu. Anafuturu yuko madhabahuni. Haleluya. Ameshikilia Biblia na maiki. Yeye zikamruhusu akamalizia haleluya. Alipomaliza na yeye wakampaisha. Roho Mtakatifu akaruhusu akampaisha. Sasa yeye alikuwa anaenda kistaarabu. Alikuwa anaenda kistaarabu. Anapandisha na nafikiri wote hapa tumeshawahi kuangalia movie za kihindi. Kuna wakati wanaonyesha Alafu anaonyesha anaenda slow motion. Kwa hiyo alikuwa anaenda mwendo wa slow motion kistaarabu. Alafu ananena kwa lugha. Roho Mtakatifu yuko ndani yake. Na yeye akaenda akafika kule nyuma alipokuwa anafika wengine. Sasa ile wanamwachilia ile kama karatasi. Yesu akasema huyo wa kwangu namleta mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Ninapofika kwenye hadithi nakumbuka ile habari wale malaika wakati Yesu ameenda wakasema mnavyomwona na kwenda hivyo hivyo ndivyo atakavyorudi. Kwa hiyo wao wameambiwa mnavyomwona naondoka huyo mhubiri hivyo hivyo ndivyo atakarudi. Kaenda slow motion, wakati wa kurudi hakuna nguvu ya ukutano. Nguvu ya ukutano imeshikiliwa na Roho Mtakatifu. Akarudi vile vile mwendo wa slow motion. Wenzake anakuja kichwa chini miguu juu, yeye miguu imesimama, akatua pale pale alipokuwa ametoka. Alipotua, yule bosi alikuwa mwisho wa uwanja akainuka. Bosi la wachawi likainuliwa. Pepo kama karatasi kule juu, akafika kule kule alipokuwa anawafikisha wenzake. Sasa sikaondokea kule, lazima na yeye aje atoe amri, asalimu amri hapa mbele ya Bwana wa majeshi. Haleluya. Akaletwa mbele ya madhabahu, akaanguka akapasuka. Unaambiwa wachawi walikuwa wenyewe wanajileta, bwana twende, maana wanajua ameondoka boss, anayefuata ni mimi. Kwa hiyo kabla hajafuata anaenda kuleta. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wabaya hukimbia hata wasipofukuzwa. Unajua kama tumembeba Yesu, mahali popote tutapoishi ni kwetu, watakimbia kwa sababu nuru ya Kristo iko ndani yetu. Hakuna la kuogopa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Nimeisikiliza ibada tangu mwanzo mpaka nasimama nikasema cha kuhubiri kiko wapi? Roho Mtakatifu ameamua kukutia moyo leo. Ameamua kukutia nguvu tusonge mbele. Haijalishi una mapito ya aina gani, haijalishi umeteswa kiasi gani, haijalishi madaktari wamesema nini, haijalishi ndugu zako wanasema nini, haijalishi watu wote duniani wanasema nini. Wewe ni mwana wa mfalme na nguvu ya kifalme iko ndani yako. Haleluya. Amen. Songa mbele. Usipoteze tumaini. Mbingu imejengwa kwa ajili ya nani? Eh? Sasa mbona yamekuja alafu ukakata tamaa? Ulikuwa unahudhuria ibada umekata tamaa. Sasa hata nikienda kwenye ibada ni yale yale. Hiyo ni roho ya mfamaji. Haishi kutapatapa. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ufunuo sura ya 22 mstari wa 16. Ufunuo 22 mstari wa 16. Biblia inasema, mimi ni Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa. Mimi ndimi niliye shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Turudie huu mstari. Anasema mimi ni Yesu, nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa. Mimi ndimi niliye shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mkiishi ndani yangu nami ndani yenu, ombeni lolote. Amen. Kwa hiyo hii nyota ya asubuhi inaishi ndani yetu, si ndio? Kwa hiyo haijalishi giza litakuja totoro kiasi gani, si ndio? Haleluya. Haleluya. Haijalishi. Unajua kuna watu wana smartphone.
Wanapoingia kwenye ulimwengu, maana ile inaitwa dunia, wanapoingia kwenye ulimwengu wanaona mambo ya ajabu sana. Mwezi uliopita tu mtu akanirushia kaklipu fulani, akasema sasa na huyo naye amechoka. Klipu mbaya inaonyesha magaidi wamemkamata mtu, kwanza wakamtoboa wakanyofoa moyo, hawakukata moyo, wakauleta hapa juu, unapumulia juu juu, alafu bado anaendelea kuhangaika na maumivu. Wakachukua hii nyama wakaikata kuanzia hapa mpaka tumbo, wakaliacha wazi, ule utumbo ukatoka juu. Sasa anapogugumia, anapopumua, ule utumbo unatoka juu, unakuwa kama mtu anapuliza puto puto. Hapo ndipo dunia imefika. Sasa tuna amani, ni sawa. Wakati watu wanasema kuna amani, ndipo uharibifu unapotokea. Mwalimu amesema wale wa kanisa la kwanza au wale wa China walikuwa na underground, makanisa ya underground. Huruhusiwi kusema, yaani mnaongea kama vile mnanong'onezana, lakini hawakuiacha imani, si ndio? Leo katika ukanda wa Asia kuna makanisa, hususan kule Korea, kuna makanisa mahali ambapo Mungu hakutakiwa atake. Kuna makanisa makubwa kuliko kwenye nchi ambazo zina amani. Wanatusaidia sana. Lakini leo unaweza kukuta sisi ambao tunaabudu kwa amani kabisa, yaani ile amani imetufanya tuwe kama samani, kwa kutumia neno gumu sana. Amen. Yaani imetufanya tuwe kama vile sijui tunagombea umisi. Kuna watu ambao wamefika saa 6 umisi, tunaenda tunapotaka. Katikati hivi ndio usiseme, alafu sijui huu wimbo sijui kwa nini nauimbaga kila siku. Samahani lakini. Amen. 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 Sisi tuna amani. Lakini hapo hapo ndipo uharibifu umetupata. Uwezo wa Roho Mtakatifu ndani yetu ni mdogo. Uwezo wa kufahamu maneno ya Mungu ni mdogo. Tukisema tutaje mistari iliyokaa kichwani hapa itakuwa ni vichekesho. Tukitaja miaka ambayo tumekaa kwenye wokovu, mpaka shetani mwenyewe anasema hii kwa kweli, nimewapata. Mistari tu miwili kuikariri kwenye nukta mpaka nukta. Kibembe. Lakini nenda kwa wale wenzetu mpaka ya kwetu wameishika. Tunasema Biblia ni ngumu, sio? Lakini ya kwetu wameishika. Imekuwaje? Halo? Imekuwaje? Ngoja nikaseme hapo, nikarudia, hata kama nitakarudia mpaka siku naenda kaburini. Tumekuwa wavivu mno. Wazee, amani imetufanya tuishi kama watu, yani kila kitu kimejaa. Unajua watu wanaoishi kwenye nyumba ambayo kila kitu kimejaa, yani hata kula ni mzembe. Kile chakula, yani mpaka kula naona mzembe. Everything is there. Kwa hiyo sisi tunaona kila kitu kipo. Amani ipo, lakini amani ya rohoni kweli tunayo? Halo? Amani ya rohoni tunayo? Ndio maana ukikwazwa kidogo tu na kanisa umeshaondoka. Na hama. Sasa unahamia kwenye malaika. Ndio mtu mmoja kwa sababu sijamuona. Walinisema ndio maana hujaniona mwezi mzima. Ulienda. Ulienda wapi kule? Sasa huko ulikuta nini? Ulimkuta Yesu? Mnakaa kitu kimoja na Yesu? Au Yesu ndio huwa anahubiri? Sasa na wewe mwinjilisti unaanza injili zako. Nikasema wala sio injili. Kuna mmekuta vitu vinakalia malaika. Kwa sababu hapo mimi nimeenda wamenikwaza. Nikasema sasa tafuta sehemu nyingine ambayo hawatakukwaza. Kama alisema mchana unakuja na usiku pia, hakuna wa kupangua, hakuna wa kuondoa. Ni yeye mwenyewe amesema. Hata Biblia ukisoma kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo Lakini baadaye mchana ulitokea kwake. Haleluya, amen. Hatupaswi kupoteza tumaini. Napenda mstari mmoja katika Waebrania. Napenda huu mstari Waebrania sura ya 6 mstari wa 18. Waebrania sura ya 6 mstari wa 17 na mstari wa 18. Nitasoma. Katika neno hilo Mungu akitaka kuwaonyesha zaidi sana 6:18. Okay. Ili kwa vitu viwili visivyoweza kubadilika, vitu viwili visivyoweza kubadilika, ambavyo katika hivyo Mungu hawezi kusema uongo, tupate faraja iliyo imara sisi tuliokimbilia kuyashika matumaini yale yawekwayo mbele yetu, tulionayo kama nanga ya Roho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye amelishika tumaini, ile tumaini ni nanga ya roho yake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mtu ambaye ameshika tumaini, tumaini linafanyika kuwa nanga ya roho. Manake nanga ikishikilia boti, hata ije kisulisuli, wanasema hata dhoruba iinuke, nanga imeshikilia boti, haiondoki, meli haiondoki, kwa sababu kuna kitu kimeshikilia. Na sisi tukishika tumaini, haijalishi upepo gani utatokea, dhoruba gani itatokea, bado tutaendelea kushikiliwa. Amen. Amen. Katika historia ya kanisa alikuwepo dada moja, walipomkamata wanasema alikuwa siku hiyo yeye alikuwa kiongozi wa ibada. Wanasema huyu anajitiaga kimbelembele. Wakamchukua kitu kama saa 4 asubuhi, wakaanza kumchomachoma vitu vyenye ncha kali, wakahakikisha mwili mzima ni damu. Lakini ule uwezo wa tumaini la kimungu ndani yake, wale watu kifo kilikuwa mbali na wao, kilikuwa mbali. Walimtesa, wanasema kwenye kile kitabu, wanasema walimtesa kuanzia saa 4 mpaka saa 4 usiku, imeshindikana kufa. Kama nilivyosema, mzee akamwambia bwana Zaya, hapa hapa. Jamaa akatia saini akaapa, alafu akawaambia sisi ni kundi la Wakristo ambao ndani yetu hamna uovu. Waliposikia vile, yule kamanda akamwambia sasa hakuna kilichosalia, ondoa shingo. Akaondoa shingo. Sasa kanisa la sasa hivi, kwa nguvu ya tumaini iliyoko ndani yetu, tutaanza kutafuta hekima. Hekima bwana. Hekima. Hekima. Ndio maana mambo mengi tumepoteza utukufu wa Mungu, tumepoteza hata mila za kimungu kwa sababu ya hekima. Na kumbuka, hekima ya wanadamu haijawahi kwenda sawasawa na hekima ya Mungu. Haijawahi. Amen. Amen. Hekima. Hekima tunayopaswa kuitumia ni hekima ya Mungu. Hekima ya Mungu. Na hekima ya Mungu inapatikana kwa kujiungamanisha na Roho Mtakatifu. Leo mchungaji alijisemeaga, anajisemeaga sio mara moja. Anasema hapa wakija wamevalia JWTZ, Tusipoteze tumaini. Amen. Amen. Ngoja nikwambie, wakati mwandishi wa Waebrania anasema tumaini ni sawasawa na nanga ya roho. Amen. Wakati mtu anapopoteza tumaini, kinachofuata baada ya kupoteza tumaini ni kumkosea Mungu. Haleluya. Sisi ni mashahidi. Tumeona watoto wa Kiswahili siku hizo wanasema watu wamemwagana. Mchumba na mchumba akamwandikia bwana, kuanzia leo tuachane. Utamkuta yule aliyeacha, moja, hatakuja kanisani; pili, atakuwa analia; tatu, atapoteza hata upako wa Roho Mtakatifu. Wewe nikwambie, kuna tatizo gani? Uchumba, kupoteza uchumba na upako vinahusiana nini? Si ndio? Ukipoteza mchumba ukapoteza na Roho Mtakatifu, unakuwa mgeni wa nani? Narudia swali. Umepoteza mchumba, sawa, ameenda, alafu ukapoteza Roho Mtakatifu, utakuwa mgeni wa nani? Umepoteza mumeo, umepoteza mkeo, umepoteza na Roho Mtakatifu, utakuwa mgeni wa nani? Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo tusiruhusu vitu vidogo. Hivi ni vitu vidogo. Maana mtu kupoteza mchumba anaona ni kitu kikubwa kule, nitampata mwingine wapi? Pengine hata hakuwa kwako, ni Mungu tu akakuepusha. Ulijiingilia tu mwenyewe ukajiingiza. Sasa Mungu amekuepusha, jamaa ameona hufai, akakutema. Wanajifungiana hata siku 5, angalia. Akitoka tu macho yamevimba. Samahani. Maana naweza kusema ulituona saa ngapi? Mimi najenga hoja tu. Lakini kama ipo ikusaidie. Amen. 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 Usipoteze tumaini. Hebu fikiria, piga hesabu. Biblia inasema Ayubu alikuwa na watoto wazuri, tena wacha Mungu, na yeye mwenyewe alikuwa anachukua jukumu la kujitakasa. Kuna watu wenye imani. Alikuwa anachukua muda wa kujitakasa kwa ajili ya watoto wake, ili utakaso wao wenyewe na wa baba yao. Nani atapita pale katikati? Maanake alikuwa anawapenda, alikuwa na mifugo, alikuwa na mali, alikuwa tajiri pale, sijui kijijini, sijui mjini, alikuwa tajiri, lakini kufumba na kufumbua anakuja, mimi peke yangu kuletea habari. Akimaliza anakuja, mimi peke yangu kuletea habari, mpaka vikundi vyote vikaisha, akajikuta amebaki zero na mke wake amebaki, na kiroho mke wake kampoteza, maana hakumsapoti, hakumpoteza kimwili na kiroho alimpoteza kabisa. Si umkufuru tu, akabaki peke yake, peke yake. Alafu sasa ilivyokuwa ajabu, wale rafiki zake watatu walipopata taarifa mwenzake mambo yameenda mrama, wakati wakifika mbali, Biblia inasema wala hawakumtambua kama ni Ayubu. Walipofika, Biblia inaonyesha kabisa walikaa wiki nzima hakuna anayeongea na mwenzake, wanamtazama tu anageuka, maana akikanyaga anakanyagia vidonda, akikaa anakalia vidonda, akilala analalia vidonda. Sasa anaishije? Anaishi ni maumivu. Lakini Biblia inasema Ayubu hakumwazia Mungu. Sasa mchumba tu. Hebu umefika Kariakoo, umechukua kawaleti, kuna laki na Yesu naenda kwa mganga. Wamechukua laki, hawajachukua maisha. Amen. Na maisha yetu ili yaishi katika mafanikio, tunahitaji kujenga Tumaini la kufikia kwenye nuru, ya kwenye kufikia siku yake. Andrew alisema kila mtu duniani ana siku yake. Ya kwako ni leo, mwingine kesho, mwingine kesho kutwa. Wewe ilikuwa jana, mwingine juzi. Kuna wengine kesho, siku yao ni kesho. Kuna wengine siku yao ni mwaka ujao. Kuna wengine siku yao ni miaka 5 ijayo. Hata ukipigana, ukajifanya, ukatengeneza, ya kwako ni mwaka miaka 5 ijayo. Ufiki mpaka kufikisha mwenyewe. Haleluya. Sisi ni tofauti na wale wanasema wote pokea leo. Tunaenda na kanuni ya Mungu. Tunaenda na kanuni ya Roho Mtakatifu. Kila mtu ana siku yake. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema Ayubu hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Alipovumilia katika tumaini lile lile. Na kilichompa tumaini, unajua ni lazima ujue maandiko, sio? Ayubu alikumbuka kwamba alitoka tumboni kwa mamake vile vile alivyokuwa, na akajua atarudi vile vile. Kwa hiyo anapambana na nini? Watoto aliwakuta, ng'ombe aliwakuta, punda aliwakuta, ngamia aliwakuta, sijui fisi aliwakuta. Sasa wanamsumbua nini? Nilitoka hivyo hivyo, nitarudi vile vile. Tumaini likajengeka, likafanya iwe nanga katikati ya mapigo, moyo ukakamatwa pale pale. Haleluya! Na moyo uliposimama katika kusudi la Mungu, siku asiyoidhani, siku asiyoidhani wale watesi wake wakamwona Ayubu. Biblia inasema akapata wana wengine 7 kuliko wote dunia nzima. Piga Yesu makofi na vigelegele. Yaani mpaka ufikirie kwenda kuchumbia kwa Ayubu, unajiuliza mara tano tano, atanikubali kweli? But very beautiful. Mabinti wanapitaga macho manne manne, wanasema pale hata hatuangalii. Bali ni handsome boys. Bwana akikubariki anakupa beautiful na handsome. Amen. Ukilishika tumaini, maisha yako yatazaa beautiful na handsome. Handsome sio lazima awe mtoto wa kiume, au beautiful sio lazima awe mtoto wa kike. Baraka yoyote Mungu anapokubariki, anakubariki kitu chema, anakubariki baraka kamilifu. Yabesi alimlilia Mungu, alikuwa katika usiku mbaya, alikuwa mateso, anateswa, watu wamemwacha, lakini wakati ulipowadia Mungu akambarikia baraka zote, akambarikia kweli kweli, mchana wake ukang'aa. Wale wote waliokuwa na mbeza wakamwona, ile ni Yabesi. Amen. Unajua unaweza ukaishi hata kwenye familia yako, wakaita kikao cha ukoo, hapo wewe unakaa pale, kaka mkubwa anaongea, anayefuata anaongea, ukija basi nyamaza, wala usijali, usijali, the time is coming. Amen. Ukikaa kwenye jumuiya, yaani wewe hakuna pale kuuliza swali, maana wewe maisha yako tu hayalingani hata na swali linaloulizwa. Kila mtu ukiongea, yaani ukisema ni kama unawatiatia na nini fulani wapo, usijali. Haleluya, haleluya, usijali. Huo ndio wakati wako wa usiku, utafika wakati wako wa Daudi. Maana Daudi mwenyewe amekuta kina Eliabu, kina Shama, wanasema tunakujua wewe una kiburi, umekuja huku kutupeleleza tu. Lakini ndani ya dakika chache alikuwa amefika ndani kwa mfalme, akasema, mfalme, hata vazi lako silihitaji, mimi nahitaji kwenda kumuua yule mtesi wa taifa la Mungu, anatukana jeshi la Bwana. Utaweza. Amen. Amen. Siku zote watu waliobeba nguvu ya ufalme wa Mungu hawaogopi. Siku zote watu waliobeba nguvu ya ufalme wa Mungu, mafanikio ni kwao, hata Piga Yesu makofi na vigelegele. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Daudi, unajua ukitaka ukasirishwe na maisha, ukute shetani anatokana maisha yako, hapo ndio utakasirika. Amen. Ndugu zake wanatetemeka, hakikumsumbua. Wamekaa siku nyingi, hata vita haiendi, hakikumsumbua. Lakini asubuhi aliposikia jamaa limesimama sasa, na watukana majeshi ya Mungu wa Israeli. Hilo ndio lilikuwa kosa shetani alifanya. Amen. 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 Hilo ndilo kosa shetani alifanya. Alienda kwa mfalme. Roho Mtakatifu akamuongoza kuchukua mawe. Jiwe moja tu lilimtosha Goliati kupoteza uhai. Haleluya. Na Wafilisti walipoona nguzo yao imedondoka, Biblia inasema walikimbia, Waisraeli wakafuatia, Waisraeli wakaua, wakaua, wakachoka. Alafu wenyewe Wafilisti wakaanza na wenyewe kuchinjana. Mwambie jirani yako, adui zako watachinjana wenyewe. Mgeukie utolee macho, mwambie adui zako watachinjana wenyewe. Wala hatutanii, tuko rohoni na Roho Mtakatifu yuko hapa. Mtangazie adui zako watachinjana. Baba, kama una adui, kama ni wawili watachinjana. Amen. Amen. Yaani labda wajisalimishe, watangaze kufuta ubaya, lakini kama watauendeleza watachinjana. Hilo ni neno la Mungu, watachinjana. Yaani kuna wakati Mungu hataki mtakatifu wake ajisumbue. Hataki ujisumbue. Alafu wenyewe wabaya wenyewe wanaanza kufanya kazi ya kutenguana kwa sababu yako wewe mtakatifu wa Bwana. Amen. Amen. Una cheo kikubwa sana. Mungu anakupenda. Mungu anakujali. Hivyo hivyo ulivyo. Hata kama anakuona jicho lako lingine linaangalia kushoto, lingine kulia, hivyo hivyo. Hata kama una kitambi, hivyo hivyo. Hata basi hata kama nini imeingia huko, hivyo hivyo. Maana hata wanaweza kukuona kameenda hivi, wewe unaangalia mikono. Hana kitu. Kumbe unafunga sana. Wanakuhukumu tu kwa sababu tumbo limeingia ndani. Kumbe ni kufunga. Haleluya! Haleluya! Wakristo, tusipoteze tumaini. Tumshike Yesu. Yeye ndiye nyota ing'aayo, nyota ya asubuhi. Na kama nyota ing'aayo ya asubuhi inakaa ndani yetu, amen, inamaanisha kwamba hakuna giza litatuweza, hakuna ubaya utatuweza, hakuna dhoruba itakuja itatuweza. Sisi ni washindi na zaidi ya kushinda. Amen. Nimeokoka. Nimeokoka. Hata zamani nilikuwa naangaliaga movie. Na katika movie zote niliangaliaga, yaani steering, kuna wakati unaweza ukafikiri sio steering. Yaani kuna wakati unakuta hata macho kama yametoka. Hivi kumbe kweli huyu ni steering. Lakini akiamka ni saa hiyo hiyo anamaliza na picha. Sasa inawezekana wewe ni steering umepigwa sehemu fulani. Steering wa kiroho lakini. Amen. Amen. Yaani katika eneo fulani inawezekana wewe ni steering, lakini maadui bado wamekupiga kamari. Lakini utakapopokea ile nguvu, haleluya, utapopokea ile yenyewe, nuru yako itakuja. Wewe kudharau.
Usitoke. Tunataka kuomba. Haleluya. Naomba chombo kisipigwe. Naomba kila mtu awe attention. Amen. Amen. Katika yote haya ambayo tumezungumza, inawezekana. Inawezekana kuna mahali shetani alikupitia ukapoteza tumaini. Na kwa kupoteza tumaini ukajikuta hata umejenga uhasama na watu. Ukisikia fulani na kusema unatengeneza beef, umepoteza tumaini. Amen. Ukiona una mabifu na watu, umepoteza tumaini. Mtu mwenye tumaini, Biblia inasema maadui zako wewe kazi yako ni kuwaombea. Ndivyo Biblia inasema, nafikiri kama sikosei. Adui yako muombee. Akija kukuomba chumvi mpe, si ndio? Unapofanya hivyo unapalia mkaa moto juu ya kichwa chake. Lakini tunafanyaga vice. Adui yako mchukie milele na usimsalimie. Ndio tunafanyaga hivi. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo inawezekana kuna mahali ulipitia hata ukapoteza lile tumaini, ukajikuta umetenda dhambi kwa sababu ya kupoteza tumaini. Na watu waliopoteza matumaini wanaishi maisha ya kulalamika, wanaishi maisha ya kujikataa wenyewe. Kujikataa ni dhambi. Amen. Roho ya kujikataa ni dhambi. Haleluya. Roho ya kujikataa ni dhambi. Sasa inawezekana uko humu kuna maisha yamekuwa ya kumkosea Mungu kwa sababu ya mazingira ambayo yamekuwa magumu kwako. Pita hapa mbele tuombe pamoja na wewe. Hata roho yako inakushuhudia kabisa kwamba haya maisha ambayo nimeyaishi, nimemkosea Mungu kwa sababu nimekata tamaa, nimepoteza tumaini, siishi kama Mkristo, ninaishi maisha ya kubahatisha, Ukristo wa kubahatisha. Kama upo unahitaji maombi, karibu, karibu. Victor, leo usiwaimbie, maana mara nyingi tunawaimbiaga. Waje watubu tu. Amen. Njoo tubu tu. Amen. Amen. Kama kuna jambo unasikia moyoni mwako linakuhukumu, maisha yako hayako sawa mbele za Mungu, njoo mwambie Bwana. Madhabahu ipo, hii ipo kwa ajili ya kutoa msamaha. Umepoteza Roho Mtakatifu, huna ushauri wowote kwa Roho Mtakatifu, hakuna hata analokushauri sasa hivi. Maanake Roho Mtakatifu amekuwa kama njiwa aliyefia kwenye kiota, hafurukuti wala husikii dalili ya njiwa kuwepo kwenye kiota, ameshakufa. Kuna watu wanaishi maisha ya Roho Mtakatifu amekufa ndani yao, hakuna ushauri wa Roho Mtakatifu ndani. Hii ni neema siku ya leo, ili Bwana apate kukuhuisha upya, amwamshe huyo ndege aliyezimika ndani ya roho yako. Haleluya, haleluya. Zibia, njoo tuombe. Haleluya. Sogeni mbele. Jamani, huu ni wito wa kutafuta msamaha kwa Mungu, wala sio kuombea wagonjwa. Amen. Amen. Ni wewe kuyatengeneza maisha yako mwenyewe, kutengeneza maisha yako wewe na Mungu, kwa sababu tu ya kupoteza tumaini. Maisha yamekuwa ya umaskini, hali imekuwa ngumu, umejikatia tamaa. Hata maneno nayo yazungumza yanaonyesha kabisa ni ya kukosea, ni ya kukosea. Karibu madhabahuni pa Bwana ili Mungu apate kuhuisha maisha yako upya. Haleluya. Mama amekuja kwa ajili ya watoto.
Wanaishi katika hali ya ugomvi. Haleluya. Haleluya. Karibu, karibu. Kama unaona umepoteza tumaini, hata unawachukia watu, ukiona angalia, hata wananidharau mimi, yaani unajiona wewe unajihesabu duni tu, hata aliye hakuna aliyekusema. Roho yako tu yenyewe tu inakushtaki. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie. Hebu kanisa zima tuinue mikono juu. Amen. Sasa mimi nikisema niwaongoze hata sijui kila mtu amefanya dhambi gani, si ndio? Si wewe ndio unajua kinachokusuta moyoni, si ndio? Leo utatubu mwenyewe. Amen. Yaani utajisema mwenyewe, takusemea kwa Baba, ukamsemee huyo shetani. Umwambie shetani amenisababisha nimefanya 1 2 3. Ujisemee mwenyewe, utubu mwenyewe. Wewe ndio unajua kile ambacho roho yako inashtakiwa, si ndio wapendwa? Amen. Sasa tunyoshe mikono kanisa zima. Inawezekana tumeogopa pia kutoka huko, lakini kuna jambo linakusuta moyoni. Hebu tamka mbele za Bwana. Tunyoshe mikono kanisa la Bwana. Twende mbele za Bwana kuomba msamaha kwa Bwana. Tuombe neema. Tuombe neema ya Roho Mtakatifu, kila mmoja kwa kinywa chake. Tamka ile ambayo moyo wako unashtakiwa kwao, nitamke. Huko nyuma kila mmoja tamke. Mimi nilifikiri kama huumi ungekuwa umesimama. Na huo ndio ukaidi. Huumi umekaa, wengine wamesimama. Utafikiri hata Kiswahili ukielewa. Hiyo ndio dhambi namba 1 pia. Kuto kufuata maelekezo. Haleluya. Sasa kanisa la Bwana pamoja na sisi ambao tuko hapa mbele, kila mmoja mwambie Mungu, mwambie ni kitu gani kimeukamata moyo wako hata amani imetoweka. Usikii faraja ya Roho Mtakatifu, usikii Roho Mtakatifu akikushauri. Nenda mbele za Bwana, tumwambie Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante Bwana kwa ajili ya mchana wa leo Mfalme.
Wewe ni Bwana wa Bwana, wewe
Tumeyasikia maneno yako Yesu Kristo, roho zetu zinakushtaki kwa yale yote ambayo Bwana tumeyafanya mbele zako Mfalme wa Wafalme.
maisha yetu Bwana, Mungu wewe nauliza rehema yako Bwana, nauliza rehema yako Yehova, nauliza rehema yako Bwana.
Baba, nakuja mbele zako mimi mwenyewe binafsi kama mtendakazi, naomba unisamehe pale ambapo roho yangu imekushtaki, nahitaji uzima, nahitaji amani ya Roho Mtakatifu, nahitaji amani ya Roho Mtakatifu.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wa rehema, acha rehema yako Bwana. Takasa maisha, takasa Bwana, takasa Bwana, takasa Bwana, takasa Bwana, takasa Yesu, takasa Bwana.
Niwezeshe Bwana, nisamehe Bwana, nisamehe dhambi zangu, takasa takasa watu wako, takasa watu wako, rehemu kanisa lako katika jina la Yesu Kristo.
Mungu wa rehema, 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 Mungu wa rehema.
Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, umejaa utukufu, umejaa sifa.
Acha rehema yako, achilia rehema yako, achilia rehema yako, achilia rehema yako.
Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana akutakase, mwambie Bwana akusamehe, mwambie Bwana kurehemu makosa yako.
Damu ya Yesu Kristo, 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 damu inayotakasa, damu inayoosha, katika jina la Yesu. Bwana, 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 takasa kusanyiko hili, acha rehema yako Mungu ikadhihirike na kuonekana, ikadhihirike na kuonekana. Wewe ni Mungu wa rehema, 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 wewe ni Mungu wa rehema.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Bwana, tunaomba msamaha, tunaomba rehema zako, ututakase dhambi zetu Bwana, uyasamehe makosa yetu, usamehe maovu yetu tunayotenda katika kukata tamaa.
Mbele zako Bwana tumefika, takasa maisha yetu, takasa Bwana, takasa Bwana, takasa Yehova, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Tumehesabu Yesu turehemu
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Acha rehema yako Bwana ikaonekane. Bwana ukaikumbuke kazi ya msalaba, Bwana ukaikumbuke kazi ya Golgotha, Bwana ukaikumbuke ile kazi uliyofanya pale msalabani kwa ajili ya watu wako.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ulikubali kuangikwa, ulikubali kutemewa mate.
Turehemu Bwana, turehemu, turehemu Bwana, turehemu Bwana.
Bwana takasa, Bwana takasa, Bwana safisha.
Rehemu kanisa lako. Sioni watu huko nyuma wakiomba, sioni watu wakisema na Bwana. Hebu mwambie ashushe utakaso wa kipekee, maana utakaso unaposhuka katikati yetu, uponyaji.
Yako ionekane. Acha Bwana rehema yako ishuke. Acha Bwana rehema yako ishuke katika jina la Yesu.
Haleluya. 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 Amen. Amen. Kabla hamjaondoka, ni nani ambaye ni mara ya kwanza kabisa amempa Yesu maisha yake? Inawezekana hata huko nyuma haujawahi kumpa Yesu maisha yako, ama ulirudi nyuma kabisa kwenye dhambi, unataka kumrudia Mungu. Nyosha mkono wako wetu tukupe maombi special. Kama ni mara yako ya kwanza kuokoka, nyosha mkono wako. Unaita okay, asante. Sogea hapa mbele. Nani mwingine ambaye anataka kuokoka kwa mara ya kwanza kabisa, ama ulirudi nyuma kwenye dhambi, unataka kurudi kwa Mungu? Haleluya. Sisi tunaweza kurudi nyuma sisi wengine. Na wakati huo wale ambao ni wagonjwa mtakuwa mnajiandaa baada ya kuombea hawa ndugu ambao ni mara ya kwanza kabisa wamempa Yesu maisha. Tuwaongoze sala ya toba, alafu tutawapa maelekezo namna ya kufanya. Haleluya. Basi hawa, huyu ni mara ya kwanza kabisa anampa Yesu maisha yake. Tumpigie Yesu makofi na vigelegele. Lakini hawa wengine pia waliwahi kumjua Mungu, wakarudi nyuma, sasa wanarudi kwa Mungu. Wamefanya jambo la busara, tumpigie Yesu makofi na vigelegele. Weka mikono yako miwili kwenye kifua, alafu sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, nimekutambua kwamba wewe ni Mungu ambaye umejaa tumaini, na leo hii nimeamua kurudi kwako Yesu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Bwana Yesu, naomba unisamehe, unitie nguvu baada ya kukupokea wewe, nisirudi nyuma. Ee Yesu, nisaidie nisonge mbele hata ufalme wako, katika jina la Yesu. Amen. Tuombe mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa ajabu, tunasema sana kwa ajili ya ndugu hawa ambao Bwana asubuhi ya leo, mchana wa leo, wamekubali kuyatoa maisha yao kwako Bwana, katika jina la Yesu. Naomba nguvu yako ya kipekee ikawatamie, nguvu ya kurudi nyuma isiwapate tena katika jina la Yesu. Wasaidie Bwana, wape nguvu ya Roho Mtakatifu, wanapotembea wakakuwaze wewe, wakayawaze makusudi yako kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Sasa mumfuate huyu ndugu, atawapa maelekezo mawili matatu. Leteni hizo kanga haraka, maana nguo yenyewe. Leteni kanga haraka. Unaona toba inavyofanya kazi? Toba tu inamshtua na shetani alikokaa. Tunapotubu jamani, tuwe tunatubu kwa kumaanisha. Amen. Toba inamtoa shetani pangoni. Haleluya. Basi tumsaidie, mpelekeni theater huko. Basi kama kuna mgonjwa unahitaji Bwana akutetee, akuponye, karibu. Karibu. Damu ya Yesu, damu Ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Hiyo damu, damu ya Yesu, hiyo damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Nguvu za shetani zimeshindwa, nguvu za shetani zimeshindwa, nguvu za shetani zimeshindwa. Asifiwe Mwokozi. Yesu ndiye mponyaji. Imani ndiyo mkono wa kupokelea uponyaji wako. Weka mikono yako miwili kwenye kifua. Watumishi wa Mungu watakuwa wanaweka mikono yao juu yenu. Ni agizo la Bwana kwamba mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Na mikono hiyo imepakwa mafuta, watakapoweka juu yenu mafuta hayo yatatenda kazi katika ulimwengu wa roho. Subiri. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asante Yesu kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya pendo lako na uwezo wako wa kipekee. Katika jina la Yesu Kristo, tazama watu hawa Bwana wamekuja mbele zako Mfalme kushtaki hali ya afya yao ambayo Bwana haina ubora katika maisha yao. Baba, tazama, tunaomba Bwana ukanyoshe mkono wao, ukaguse maisha yao, ukaguse viungo vyao, ukaguse katika jina la Yesu. Nakemea roho zote za uongo na pepo katika vifua, katika kichwa, katika nyama, katika misuli, katika tumbo, katika miguu, toka kwa jina la Yesu. Toka kila uovu katika jina la Yesu. Toka ndani yao, toka kwa jina la Yesu. Nakemea kila uovu, nakemea kila uovu, nakemea kila uovu ndani yako, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu. Huna mamlaka, shetani huna mamlaka, magonjwa hana mamlaka. Tuna watu hawa, tunatangaza uzima, tunatangaza uponyaji, tunatangaza mchana katika miili yao katika jina la Yesu. Pokea uponyaji. Bwana kukarabati, Bwana kukarabati, Bwana kufanyia operation yeye mwenyewe. Pokea operation ya Roho Mtakatifu. Pokea, pokea, pokea operation ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naomba tusimame, naomba tusimame, naomba tusimame. Tunaweza kurudi, tunaweza kurudi. Tunataka kutangaza mchana katikati ya giza. Amen. Kila mmoja umwambie, uiambie nuru ing'ae katika usiku wako. Haleluya, haleluya. Umwambie Bwana alete mchana katikati ya usiku wako. Najua kila mmoja wetu ana mapito yake, lakini Mungu ndiye wa kuleta mchana wetu katika mapito yetu tuliyonayo. Bwana Yesu asifiwe. Usikae kimya, usikae kimya. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, asante Bwana kwa ajili ya neema yako. Asante Rekosaya. Katikati ya usiku, maana mlinzi Ukasema mchana unakuja, mchana unakuja. Baba, tazama, tunatangaza mchana wetu katikati ya usiku, katika jina la Yesu Kristo. Tunakemea mapito ya giza, tunakemea roho za ugomvi, roho za uovu, tunakemea Bwana roho za kukata tamaa, roho za kupoteza tumaini, tunaziteketeza kwa damu ya Yesu. Tamka, mwambie Bwana, hii ni saa yako ya kumkumbusha, mkumbushe ahadi zako Roho Mtakatifu, mkumbushe ahadi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Watazame wa kike na wa kiume Bwana, kila mmoja wake ukakutane naye, ukaponye maradhi, ukaponye familia zao, ukaponye ndoa zao, ukaponye biashara zao, ukaponye Bwana hali zao za kiroho, ukaponye huduma zao katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Kutana nasi e Bwana, kutana nasi. Ni saa yetu e Bwana ya kutoka, ni saa yetu e Bwana ya kutoka katika giza, tuingie kwenye mchana wetu, tuingie kwenye mchana wetu, kila mmoja wetu akaingie kwenye mchana wake katika jina la Yesu. Ibada ya leo e Bwana ikawe ni muhuri katika maisha yetu, ikawe ni muhuri katika maisha yetu, ikawe ni kumbukumbu na historia katika maisha yetu e Bwana, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu tunauliza neema zako Bwana katikati ya maisha yetu Bwana. Mungu tusaidie, tukauone mkono wako Bwana wakati wa mchana. Mungu, nuru yako Bwana ikaonekane katika maisha yetu, tukaone baraka zako Bwana, tukaone mkono wako wa uweza, tukaone mkono wako wa ushindi Bwana katikati ya taifa letu Bwana. Mahali palipo na giza nene, Mfalme, jua la asubuhi, nyota ya asubuhi ikatuangazie Bwana.
Jesus.
Mungu wetu Baba yetu uliyejaa rehema,
Jesus. Roho Mtakatifu,
katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, ninakusikia jinsi ambavyo umekuwa na upendo wa kipekee. Roho Mtakatifu, ninasikia kuumwa kwako kwa ajili ya maisha ya watu hao Bwana. Wengine wamekamatwa katika ulimwengu wa giza, wengine Bwana wamefinywa, maisha yao yamekamatwa, maisha yao yamekamatwa, maisha yao yamekamatwa. Yesu, Roho Mtakatifu, wasaidie, wasaidie, wasaidie. Roho Mtakatifu wasaidie, wakomboe, wakomboe chini ya laana, wakomboe chini ya giza, wakomboe chini ya uovu ambao shetani amewapisha. Kila kongwa, kila kongwa ambayo shetani amewatandika, ukalivunje Bwana, ukalivunje Roho Mtakatifu, ukalivunje Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, wasaidie, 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 wasaidie Roho Mtakatifu, wasaidie Roho Mtakatifu, wasaidie Roho Mtakatifu, wasaidie Roho Mtakatifu, wawezeshe watu wako kusimama katika pendo la kimungu, katika pendo la kimungu. Uwepo wako Bwana uwafunike pande zote, usimwachilie hata mmoja akaondoka. Bwana, ukawape nguvu ya tumaini, asiwepo hata mmoja wa kupoteza tumaini, maana umeandaa mchana kwa ajili ya kila mmoja wetu, e Bwana. Asante Yesu, asante Yesu, asante Mungu Roho Mtakatifu kwa kuwa uko katikati yetu na nguvu yako Bwana inatawala katika jina la Yesu. Na wote tumpigie Yesu makofi na vigelegele. Shangilia, piga makofi mengi na vigelegele kwa jina la Bwana.
Upendo unipayo sio kama ya dunia hii, amani unipayo sio kama ya ulimwengu huu. Wewe wanijaza moyo nipatapo uchovu, Wa upendo amenifanyia, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani.
Asante.